2016 Mahakama Kuu ya Tanzania katika kesi ya Rebecca Gyumi dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali ilitoa uamuzi kuhusu umri wa kuoa na kuolewa, ambapo iliamua kuwa sheria ya ndoa ipitiwe upya ili kuondoa ubaguzi kati ya umri wa chini wa ndoa kwa ajili ya wavulana na wasichana.
Tunaamini ya kwamba serikali itatambua kwamba kwa kupitia tamko la Mheshimiwa Damas Ndumbaro ambayo yeye ananukuu ile kesi ya Mahakama Kuu ya Tanzania, wakumbuke kwamba kuna mahakama ya rufani ambayo tayari ilishatoa uamuzi wa hiki wanachokirudisha kwa wananchi.
Kwa upande wangu na mtandao wa jinsia Tanzania, sisi tunaona kwamba bado umri wa mtoto wa kike wa kuolewa uwe miaka 18 na zaidi.
Serikali ijitahidi kuharakisha, lakini kama sheria zingine zinasema mtu yoyote chini ya miaka 18 hawezi kuingia kwenye mikataba, unaona kwamba umembaka, japo kwenye sheria hii ya makosa ya jinai inasema, lakini yule mtoto ambaye yuko ndani ya ndoa anakuwa hajabakwa. Kwa nini tuwe nayo yote? Tukubaliane tu tuwe na miaka 18 na kuendelea. Huyo ni mtu mzima na akili zake timamu, anaweza akafanya maamuzi.
Ni vizuri sheria hii wakati tunapoitolea maoni tuheshimu yale matukufu ya dini, maelekezo ya kidini, ili isionekane kama vile ambao kama isionekane kama ambavyo isionekane kama tunapinga maelekezo ya kidini au tunashambulia mtazamo wa kidini. Tutoe maoni yetu kwa kuzingatia pia maelekezo ya kidini. Kwa mfano,
Katika uamuzi wake, mahakama ilisema kuwa kifungu cha 13 na 17 cha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ni kinyume na ibara ya 12, 13 na 18 ya katiba ya mwaka 1977 inayotoa haki sawa kwa wote mbele ya sheria.
Ni vyema mabadiliko yetu ya sheria haya yaheshimu matukufu ya dini, yale mambo ambayo ni nususi za kidini juu ya yale ya mambo ya kisheria, yale yaheshimiwe.
Umri wa kuoa na kuolewa uzingatiwe sana. Manake unaweza ukashangaa wameoana watoto wakazaa mtoto. Hasa utaona ndio maana inafika mahali kule mbele tatizo tayari, kwa kuwa tayari hawa ni kama ubongo wao na umri wao ulikuwa mdogo.
Mkanganyiko wa tafsiri ya kisheria wa umri wa mtoto ndio uliosababisha mahakama kuielekeza serikali kuvifanyia marekebisho ya vifungu hivyo ili umri wa kuoa au kuolewa uwe ni miaka 18, na tangu hapo mchakato ukaanza na sasa unakwenda kutekelezwa kwa vitendo, kwani yameanza maoni na baadaye mswada kutoa bungeni.